Kichefuchefu, kutapika na usingizi zimekuwa dalili na changamoto kubwa sana kwa mama wajawazito. Hivyo basi katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuongelea changamoto 10 zinazowakumba wamama wajawazito wenye mimba ya mwezi mmoja. Kama ni mgeni katika channel hii, hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele, na kama una maswali au maoni au mapendekezo, hakikisha umecomment kwenye comment section, tunakujibu haraka. Ya mimba hutungwa pale ambapo mbegu za kiume zimekutana yai na kurutubisha yai na kusababisha mama kupitia mabadiliko mbalimbali ya kimwili na kiakili na pia kisaikolojia. Mabadiliko yale huwa yanatokea kwa mama ili kumfanya mama aweze kulea kiumbe kipya kinachokuja tumboni. Haya mabadiliko hayo yanaweza kuwa mabadiliko ya kihomoni au mabadiliko ya mifumo mbalimbali ya mwili ikiwemo mfumo wa damu. Katika mabadiliko haya humsababishia mama mabadiliko makubwa katika mwili ambayo humpelekea kutokea kwa changamoto mbalimbali. Na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuongelea changamoto mbalimbali zinazomkumba mama mjamzito mwenye mimba ya mwezi mmoja. Changamoto ya kwanza ni kichefuchefu. Kipindi hiki huwa mwili wa mama mjamzito umezalisha homoni za kutosha. Homoni hizi humfanya mama kuanza kupata kichefuchefu, kwani husababisha kuzalisha mate mengi mdomoni na kumfanya mama aanze kupata kichefuchefu na kujisikia kutapika. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Hivyo basi mama mjamzito unapo changamoto hii huwa ni ya kawaida kabisa kwa mama mjamzito yeyote. Lakini kumbuka kwamba changamoto hizi huwa haziwakumbi wote wakina mama sawa. Mama mmoja anaweza kupata changamoto hii, mwingine akapata changamoto hii, mwingine akapata changamoto hii. Sio lazima uzipate zote kwa ujumla. Changamoto ya pili ni kutapika. Baadhi ya kina mama huwa wanatapika sana. Endapo akibeba mimba anakuwa anajisikia kichefuchefu muda wote. Akila chakula cha shombo lazima atapike. Hivyo basi kipindi hiki mama hupata tabu sana, na nimekuwa nikiulizwa maswali mengi, je, daktari, kuna dawa gani ya kutibu kichefuchefu kwa sababu mimi nimeshindwa hata kula kabisa. Na baadhi ya kina mama huwa wanashindwa kula kabisa kwa sababu ya kichefuchefu kilichokithiri. Hivyo basi upatapo mimba na unapona dalili ya kichefuchefu, sio kwamba ni dalili mbaya, ni dalili ya kawaida kabisa na inatokea na ni dalili ya kawaida kabisa. Changamoto ya tatu ni usingizi na uchovu. Kipindi hiki cha mwezi mmoja mama mjamzito huwa anajisikia usingizi sana na uchovu, kwani kipindi hiki huwa kunakuwa ujio wa kiumbe kipya. Hivyo basi mifumo mbalimbali zinakuwa zinahitaji kupumzika, zinafanya kazi kwa nguvu na pia zinahitaji kupumzika ili kufanya zile nguvu za mwili zitumike katika kutengeneza mtoto. Hivyo basi mama mjamzito hupata usingizi na uchovu wa mara kwa mara. Hivyo basi uonapo dalili hii kwamba mama umekuwa mchovu kulalala, hiyo ni dalili ya mimba na pia ni changamoto mojawapo ya mimba. Na changamoto hii huwa ni kawaida kabisa. Mama wajawazito karibuni wengi, karibuni wote wanakutana na changamoto hii. Hiyo ni changamoto inahusika na usingizi. Changamoto nyingine ya nne ni kiungulila. Kiungulila huwa ni ile kwa Kiingereza wanaita heartburn, ni ile hali unasikia kama vile koo linachomwa na moto, kama vile koo linachomwa na asidi fulani. Hali hii hutokea sana kipindi hiki cha ujauzito, kwani kunakuwa kuna uzalishaji mkubwa wa asidi moja iliyoko tumboni inaitwa hydrochloric acid. Asidi hii huwa inapozalishwa sana kipindi cha mimba kusababisha kiungulila, kuchoma maeneo ya koo hapa na kusikia kama vile koo linaungua. Hiyo ni kiungulila. Changamoto ya tano ni kuchukia harufu. Kipindi hiki kina mama wajawazito wengi huanza kuchukia harufu fulani. Kuna baadhi ya harufu na manukato fulani mama huwa akisikia inaanza kumkera na sometime inaweza kumsababishia kutapika kabisa. Hivyo basi mama unapo dalili hii ya kuanza kuchukia harufu fulani kama mjamzito, basi fahamu ni dalili ya kawaida kabisa kwa kina mama wengi duniani. Changamoto nyingine ni chuki. Changamoto ya sita ni chuki. Kipindi hiki cha mimba ya mwezi mmoja, wakina mama wengi hutengeneza chuki au huanza kuchukia baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya kina mama huwa wanachukia baadhi ya watu, baadhi ya vitu au baadhi ya mambo fulani tu. Unakuta mama labda hampendi mtu fulani, mwingine hampendi mume, mwingine hampendi mtoto. Kwa hiyo kipindi hiki huwa mama anapata na chuki na vitu fulani. Kwa hiyo dalili hii huwa ni ya kawaida sana. Hivyo basi kama mwanaume ukiona mwanamke anaonyesha dalili hii, huwa inahitaji uvumilie kwa sababu huwa ni dalili ya kawaida sana kwa mama wajawazito wengi. Changamoto ya saba ni kuharisha.
Ya kipindi hiki cha mimba ya mwezi mmoja, akina mama wengi hupata matatizo ya kuharisha. Hivyo basi uonapo unaharisha ni tatizo la kawaida sana kwa akina mama wajawazito, kwani linatokea wengi sana. Hivyo basi hili ni tatizo la kawaida, si usizani kwamba ni tatizo lako peke yako mama mjamzito. Changamoto nyingine ni maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa kipindi cha ujauzito wa mwezi mmoja husababishwa na kuongezeka kwa msukumo wa damu katika mwili wa mama mjamzito. Msukumo wa damu huu hutokana na kuongezeka kwa kiumbe tumboni, ambapo damu inabadilisha mzunguko wake na kuanza kuzungusha mzunguko wa watu wawili, wa mama na mtoto aliyoko tumboni. Hali hii husababisha kuongezeka kwa msukumo wa damu katika mwili. Msukumo wa damu ule husababisha mishipa za kichwani kubana na kumfanya mama mjamzito aanze kusikia maumivu ya kichwa ya kila siku. Na hiyo ni changamoto ya kusikia maumivu ya kichwa. Hivyo basi, na hizi ni baadhi ya video zetu. Gusa skrini kuendelea kutazama video zetu. Asante.